Hapo Dar es Salaam ili mwanangu, mademu kibao. Sio mpaka umiliki gari, miliki. Mzee huu nyama ni mwingi mzee.
Mm?
Hapa.
Yeah.
Hapa serikali ikupe kiwanda. Tupo live na Mkalenga bike. Cheki unyama huu hapa babangu. Hatari wazee wenye vipaji vyao, lakini sasa ili bike mwanangu halina breki, sijui na breki hapa chini. Ngoja nilikanyage. Ngoja ni test mitambo. Hii ni kilikili bwana, bajaji si niua bwana. Dereva mimi. Limenishinda bwana. Mkalenga bike. Hapo Dar es Salaam ili mwanangu, mademu kibao. Sio mpaka umiliki gari, miliki tu basikeli kwa Mkalenga kwa bei poa. Enjoy mwanangu. Oya we. Aye. Alafu na control nyingi mzee. Hapa linapita hapa. Ai. Mzee huu nyama ni mwingi mzee.
Mm?
Hapa.
Yeah.
Hapa serikali ikupe kiwanda.
Hizi ndo vipaji vyetu.
Bana, kama kawa kama kawize, nipo na Faza hapa, atanijuza jina lake, mishe zake anazofanya, na tutaenda moja kwa moja katika swali letu pendwa la siku ya leo katika dalili nzito. Basi atatupa dalili za mtu mpumbavu. Faza, habari yako?
Ya, safi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Maulidi Akida Mdimu.
Unajishughulisha na nini?
Shughuli zangu bwana mimi ni za workshop.
Hebu chapa nne kwanza, chapa nne kwanza, chapa nne kwanza.
Mwanangu kama naruhusiwa kugonga nne, ngoja nigonge nne, maana ili buti nimelichukua jana tu ili.
Mtu akachukua dondo jana, nataka liwe live.
Nataka nalo pia lionekane, linisindikize kwenye hii picha.
Bwana safi sana, una dini mishe gani Faza?
Shughuli zangu bwana, hapa nina mashine za kunoa na mashine za kukunia nazi. Huwa nafanya kazi za kuziba pancha tairi za magari.
Ndio.
Yani jumla ni workshop ambayo imekamilika. Huku tunakodisha matoroli, tunatengeneza baskeli zetu za muundo wa hapa hapa, sio za kununua madukani. Pia tunazo baskeli ambazo tumetengeneza wenyewe hapa hapa.
Sasa kwa mtu ambaye atasikia hii huduma ya kutengeneza baskeli za kuunda ama unakodisha matoroli haya, anakupataje sasa?
Mimi bana, ukitaka kunipata niko hapa maeneo ya Manundukati Kilikili.
Namba, hebu apitie namba.
Na shughuli zangu mimi ni kama zinavyoonekana. Namba yangu ya simu mimi ni 0656 11 84 37 mwisho.
Ndio. Bana, safi sana. Kwa hapa Korogwe kuna changamoto ya maji, lakini Faza na huduma ya matoroli. Sasa wewe mkazi wa hapa Korogwe, sogea hii mitaa Kilikili, ulizia kwa mzee nani?
Mkalenga, jina ambalo ndio maarufu zaidi.
Mzee Mkalenga, unachukua toroli lako kwa bei cheo tu 500 kutokana na muda. Harakati kama hizo za kutengeneza basikeli ni wewe tu unayelazimisha kutembelea basikeli 200,000, lakini jamaa anaunda basikeli. Bwana Faza, nipe dalili za mtu mpumbavu.
Hapa bwana, watu wapumbavu tunawapata katika changamoto zifuatazo, kwa sababu unakuta mtu mwingine anaweza akakodisha toroli, kumbe ni mlevi wa pombe, anaenda analipaki sehemu anakunywa pombe, wewe unangojea huku unajua anafanya kazi, kumbe mwenzio yuko sehemu anapiga ulabu.
Gambe.
Na baadaye akirudi anakuwa hana pesa, anakwambia oh, sijafanya kazi yote, lakini kachukua muda mrefu sana na chombo akiwa yuko kwenye ulevi.
Bwana, ulevi pia tunaita ni upumbavu. Kwanza Mungu hajaufagilii ulevi na ni dhambi moja kwa moja. Kwa maana hiyo tunafanya upumbavu kwa wale walevi. Sasa tazama, unachukua toroli unaenda unalibidua huko unalibwaga, afu unaleta maelezo kwamba hujafanya kazi. Acha upumbavu bwana. Lakini Gambe mzee kwa nafasi yake, aliogundua pombe.
Na hapo hapo pia wapo watu ambao wapo watu ambao yani unakuta labda ana deni sehemu, anadaiwa, anakodisha baskeli, akifika kule anaambiwa bana, baskeli hapa haitoki, tulipe hela zetu.
Wapo.
Sasa kama ile hela hana, anaamua sana toroka baskeli, huku kwako arudi, anakimbia mazima, wewe baskeli inakuwa ndio imepotea hapo.
Bwana, kwa wale wanaodaiwa msikodishe vitu kama hivi bwana. Kumbe mnafika maeneo huko mnapigwa pini. Leo bila hii baskeli Yaani bila kulipa deni tunaondoka na baskeli. Baskeli umekodisha na kweli watu wako na msimamo mzee, wanataka hela yao, baskeli inasepa na wewe urudi ulipokodi baskeli.
Unaamua kukimbia.
Unapita, unamtia hasara faza hapa.
Unakuwa ni ndio.
Acheni upumbavu bwana. Hebu unawaambiaje sasa wanaofanya mambo ya kipumbavu kwenye kazi zako?
Yani tunaomba tu watu mfanye kazi kimaendeleo, yani mjiamini na msikubali kufanya jambo ambalo linatia mashaka. Yani unapoamua kutoka kikazi, fanya kazi urudi na maslahi, usije ukatafuta shari katika kazi. Kwa sababu wachache ni kama hivyo, unakuta mwingine ni mlevi, mwingine ana madeni sehemu, anaenda na chombo, ananyang'anywa, anaambiwa lipa deni, hana hela, ananyang'anywa chombo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni uzembe mmoja wapo unatuumiza sisi wajasiriamali wadogo wadogo.
Bwana, acha upumbavu katika kazi za watu. Mzee, ili buti umenunua shilingi ngapi? Ili naona ni kali babu.
Ili buti bana, jamaa walipita hapa wanauza 40,000, nikaambia bana nipunguzieni kidogo, wakafika 35.
Na 7,000.
Nikaamua kuwagaia, nikaona sio mbaya, mguu lazima uvae nguo.
Mguu lazima upendeze bwana. Lakini ili buti bila shaka la kijeshi ili.
Ili buti ni muundo tu wa kijeshi, lakini tu kwamba ili buti ni laser.
Au muundo wa kijeshi.
Ni buti ambalo ni maarufu sana, linapendeza.
Afu umelichapa kiwi babangu.
Nimeona niliwahi kwa kiwi kwa sababu watu wasije wakaona kama vile nimekanyaga matope.
Ndio.
Nikaling'alisha.
Kwa hiyo hapo hata nikikuamrisha piga mguu pande mguu sawa unapiga na ili buti.
Naweza nikapiga kwa sababu nalitetea.
Hebu nichapie kwanza. Hebu nichapie mguu pande. Ngoja mzee alipigie mguu pande bwana. Lipigie mguu pande libuti. Sasa je? Bwana, shout out sana kwa mzee hapa. Umeona madude haya madundo haya? Bila shaka amekupeleka mjini mzee.
Ndio. Sawa.
Yaani nakuhakikishia ili dundo.
Sawa.
Ili dundo tulipe jina wale.
Ili bana mpaka sasa hivi bado sijalizoea.
Diamond lake analitajeje? Wewe ili tuliteje?
Mimi naona nitungie wewe kwa sababu bado nina ushamba nalo, yani sijalizoea bado.
Ah, ili hapa tulite bamngafu ili.
Sawa, sawa, mimi nakubali kwa sababu najua hayo ni mambo ya kimjini zaidi.
Bwana fazangu kapiga bamngafu chini, kalichapa na kiwi nyingi. Oya, unyama ni mwingi katika mitaa hii hapa. Njoo chukue toroli wewe ukachote maji, acha ujinga, unasingizia maji hamna wakati matoroli yapo hapa. Acha uchafu bwana, huo ni upumbavu. Wapo wasio oga mzee wangu.
Kweli.
Bwana, kipaji cha faza hiki mzee. Sasa hapa serikali ikisema ifungue kiwanda cha baskeli, mzee si anakuwa meneja kabisa. Umeona unyama huu?
Yani tunawasubiria.
Ni wewe tu sogea mitaa hii hapa utengenezewe baskeli yako unavyotaka wewe.
Huu ni muundo wa kwetu.
Unakuwa kitofauti kabisa yani watu wanachapa baiki za kwenda.
Baskeli zinatumia tairi za pikipiki kama kawaida nini kila.
Tairi za pikipiki mzee. Wa Japani mko wapi? Vifaa vinatumika huku. Mzee nani anakuita?
Mimi Mkalenga. Kwa jina la kazi naitwa Mkalenga.
Mkalenga. Mkalenga.
Mkalenga kwa jina.
Hiyo Mkalenga yenyewe imekaa kama mkali na ni mkali kweli. Unaona vitu wanavyovitoa hivi. Madude ya kunolea haya. Haina noma aleni mzee. Sasa mzee. Bwana, unyama ni mwingi. Baskeli ni kali. Haikuchoshi. Ni wewe mzee, breki unagusia wapi breki? Ah, niliogopa kuikanyaga nikasema breki hii hapa mzee, hapo hapo mzee chini. Yaani kama pikipiki. Shock up, baskeli na shock up afanya masiara ni shock up za pikipiki. Huu ni ufundi mzee wa hali ya juu. Mkalenga huyo. Chapa hii hapa hii mzee. Achana masuala sijui AST. Pikipiki baskeli si. Acha ujinga. Kwanza ni upumbavu kumiliki vitu vya bei. Wakati vitu vya bei poa tu kwa Mkalenga unachukua. Acha mambo ya ajabu bwana. Rasco hapa nilikuwepo na mzee wangu hapa. Cha kufanya ni kumsupport, chukua mashine hizi hapo, kanoe shoka, visu, mapanga, uende shamba na majembe. Kwa Mkalenga hapa ni kilikili. Mzigo. Mzee, hebu njoo zungusha kidogo hapa. Ngoja mzee bwana akanyage uone mekanizmu zinazopigwa hapa. Ukipanda hapo kidanda, hebu njoo ujiajiri wewe uliomaliza chuo. Alafu uelewe cha kufanya. Kisu shilingi ngapi kunoa?
Kisu kuanzia 500, mapanga kuanzia buku, majembe pia buku. Kwa hiyo yani makadirio yanaanzia 500 1000.
Kwa hiyo ukipiga hii kwa siku unaongeza shilingi ngapi?
Yani inategemea wingi wa kazi. Kazi saa nyingine zinachanganya kipindi cha kilimo, nakuta mtu unaweza ukanoa mapanga hata 20 mpaka jioni.
Sasa wewe kwa nini unailaumu serikali? Unasema hamna kazi. Kazi si ndio hizi? Njoo hapa muombe babako hela uje ununue mzigo huu kwa Mkalenga hapa. Ukakae stand uzungushe vitu hivi upate hela.
Acha ubisho wa kijinga, acha upumbavu wewe. Njoo kwa Mkalenga, udake ili hapa mashine. Hii sijui tunahitaji hii.
Ipi? Hii inaitwa mashine ya kunolea.
Mashine ya kunolea. Basi sina mengi ya kuzungumza na Kilikili hapa Ras Comedy, kwenye kipaza, kwenye mitambo. Usisahau kusubscribe wewe.